Yesu Kristo, Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kwaya ambayo leo hii wanasherehekea miaka 5 tamasha katika mwaka huu 2024. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Baba Padri Victor, Missionary of Africa, ambaye naye amejumuika katika ibada ya misa hii ya sherehe kubwa kabisa, tamasha la kwaya katika Chuo Kikuu Shirikishi DUCE. Amezungumza mambo ya maana sana, na mimi sipendi kwenda kinyume na kile alichozungumza Baba Padri. Amezungumza kuwa na ndoto, na mimi nilikuwa na ndoto ya maisha yangu kama ilivyo nyie hapa. Ndoto yangu ilikuwa ni kufika katika elimu ya juu, lakini wapi nilikuwa sifahamu. Nilimwomba Mungu nifikie elimu ya chuo kikuu mahali popote pale, nikiwa bado nasoma primary, sekondari, nikamwomba Mungu nifikie hatua hii njema, lakini sikujua ni njia ipi nitapita ili kufikia chuo kikuu. Kumbe Mungu anatamani kwanza kabisa nianze na kuwa mwanajeshi. Sasa nikasema, sasa mbona tena wito ule unapotea? Lakini ndani mwangu Roho wa Mungu ananiambia hapana, hii ni njia tu utapita. Kwa nikiwa darasa la 7 hadi la 6 nilipata mafunzo ya kijeshi Cuba, mtoto mdogo sana. Nilikuwa mtumishi mzuri sana wa altare. Tukachukuliwa tukapelekwa Cuba kama wanafunzi 12, wa kike 4, alafu wa kiume 8. Kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi. Tulichukuliwa tu. Baadaye tukarudi tukawa korofi sana. Kila ukikuta mtu amekukosea ngumi tu. Yaani tulikuwa kila ukimwona mtu hajafanya jambo jema basi ni ngumi tu. Yaani tulikuwa na fujo sana. Ile hali ya kutafuta tena upande ukaisha. Kabaki sasa kuwa Cheki Bob ya Chuck Norris enzi hizo ya Bruce Lee. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwa nyakati hizo. Lakini baadaye neema ya Mungu ikaniongoza vyema kabisa. Sema hapana, wewe unatakiwa ukimaliza la 7 tu ukajiunge na seminari. Hasa katika neema ya Mungu serikali ikasema huyu akasome seminari. Kwa hiyo nikapelekwa seminari, nikasoma seminari miaka 4, lakini wakati huo huo tuna ile training ya jeshi. Kwa hiyo nika-introduce mambo ya kivita sasa seminari sasa. Yale ambayo tulikuwa tunajifunza huko, baadaye tukaleta sasa seminari. Wale wazee hawakunifukuza, walikuwa wakifurahi sana kuona sasa huyu anafanya mazoezi ya karate, anafanya mazoezi ya sarakasi, kuruka na nini. Walikuwa wanafurahi sana. Sema zawadi ya Mungu hii. Na mimi nikaona kwamba Mungu amenibariki sana. Katika ujana wangu, nikiwa likizo nauza barafu na karanga. Waziri kwa hawana uwezo. Nachapa kazi. Na ndio maana nilisema nguvu ya kijana itumie ipasavyo. Nauza barafu, karanga. Nilipomaliza form 4 nikaanza kupiga picha mtaani. Haikuwa ni kazi ya kawaida, ilikuwa kazi nzito sana. Unaambiwa ufanye, fanya. Unapelekwa kufanya hivi, fanya hivi. Basi form 1 mpaka form 4 nikasomeshwa na serikali. Form 5, form 6 nikasomeshwa na serikali, ndio nikaenda jeshini sasa. Jeshini kama miaka 3, walikuwa wanapenda sana mazoezi haya nilikuwa nayafanya. Basi baadaye nikaona maisha hayanifai, ndio nikakimbia zangu Nairobi. Baada ya kutoka Monduli nikaenda Nairobi.
Nairobi ndio nikakaa kule, kumbe nimeenda kujiunga na shirika ambalo kuna mapadri wanajeshi. Baada hapo ndo nikasoma sasa, nikawa nimepata kile ambacho nilikuwa natamani katika maisha yangu, kuwa padri lakini mwanajeshi. Na baada ya hapo nikamaliza masomo yangu ya philosophy degree ya kwanza, nikaendelea theolojia Italy. Philosophy ni miaka 3, theolojia ilikuwa ni miaka 4, degree ya pili. Ndio nikaenda sasa jeshini, nikawa sasa chaplain wa jeshi huko Sudani huko. Nikakaa miaka 6, nikaitwa na wakuu wa shirika kwamba sasa unatakiwa kwenda kusoma chuo kikuu. Nilikuwa napenda sana architecture. Lakini nilikuwa nachora sana majengo, majengo, majengo huko Sudan, najenga madaraja na nini na nini. Sasa nenda chuo kikuu. Ndio nikaja nikajiunga sasa Ardhi University mwaka 2007. Niko hapo kama padri, alafu wakati huo na nafasi nyingine ya jeshi. Kwa hiyo nikasoma miaka 5 architecture, undergraduate architecture, degree yangu ya 3. Nikasoma masters miaka 2, degree yangu ya 4. Hapo pa chuo kikuu Ardhi. Nikasoma PhD miaka 5. Hapo hapo degree ya 5. Wanasema when opportunity knocks, utilize it fully. Kwa hiyo walivyoleta chuo kikuu nikasema lazima nimalize hii elimu sasa, maana ni elimu ya juu. Nitamani kusoma elimu ya juu. Kwa sababu nilikuwa na uwezo kidogo huko kwenye theology, philosophy. Sasa nikaletwa na watoto wadogo, mimi na miaka 37 ndio niko mwaka wa kwanza. Niko na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Sasa nikiangalia wametoka St. Francis, I mean from 4 St. Francis, Marian Boys, Marian Girls. Unaangalia wametoka kwenye shule nzuri sana Kibaha na nini. Tumekusanyika wote pale. Sasa mwaka wa kwanza mambo yalikuwa magumu sana, wakanitenga kusema padri huyu mtu mzima hafai kuona mambo yetu ya vijana. Kwa nilipata shida sana mwaka wa kwanza. Lakini nijibidisha kutumia elimu yangu ya falsafa ili hao watu waje kwangu. Nikaunda kitu kinachoitwa Goat Eating Party. Goat Eating Party ina maana kwamba kila baada ya mwezi mmoja tunakutana pale KDC hapo Mlimani City hapo. Na wachinjia hawa mbuzi, wanakunywa na pombe, bia na soda ili nipate urafiki wasinikimbie. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utumie akili. Kwa wakawa karibu na mimi. Kwa mwaka wa kwanza wa architecture ulikuwa mgumu sana. Lakini namshukuru Mungu nilipata GPA nzuri. Sasa tulivyoanza Goat Eating Party, tukamwambia jamani, wanafunzi wote ambao wanapata A katika test 1, test 2, assignment 1, assignment 2, walete hizo pepa nizinunue kwa lengo la kupanda juu, kwa sababu nimeshaingia chuo kikuu. Kwa kweli nilifaulu vizuri sana na nilikuwa napata kwa kweli kabisa mbele ya Mungu, mwaka wa 3, wa 4 na wa 5 GPA ya 5 masomo yote. Ule wa kwanza wa pili nilikuwa na babesha babesha tu. Na ndivyo ilivyo, na nikabaki chuoni pale nafundisha mwaka wa 5. Nimemaliza mwaka wa 5 na pia nifundishe mwaka wa 5 chuo kikuu kama sasa tutorial assistant. Ndio nikaingia masters nikapata 5. Nafundisha sasa kama senior lecturer. I mean, not senior lecturer, assistant lecturer. Baadaye ndio nikamaliza na PhD. Kwa hiyo ni safari ndefu, lakini katika ushirika wa watu, vijana wale wakawa wanatoa siri nyingi kwenye group discussion, wanakuja na nikalia mapaja na furaha sana, lakini na pick point, wana discuss na discuss, naweka ndani na meza na meza kwenye group discussion zilinisaidia sana, na vijana wale walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa niko wazi kwao. Naambia hapa itatoka, hapa itatoka, hii itatoka, kama sielewi hii itatoka, hii hapa itatoka, hii hapa itatoka.
Kwa nimeshaelewa tayari kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa darasani wananiambia padri ametumwa na kijiji. Wenyewe wanatoka wanaenda zao nje, wanashikana mabega, kiuno. Mimi naambia jamani, endeleeni tu. Endeleeni, kwa sababu nachotafuta pale ni kufundisha. Nimeshafika chuo kikuu sasa nataka niwe mwalimu. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo nimeyasema. Naitwa Padri Henry Rimisho, ni mwanashirika wa Mitume wa Yesu, ni mlezi Charismatic Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, nafundisha department ya architecture na civil engineering, department mbili, na vile vile ni architect. Ndio maana kama ulikuwa unaniangalia naangalia jengo hivi, nafurahi sana, nasema jamaa spanning hapo kubwa kweli, anawezaje kujenga ukumbi huu wote? Kwa hiyo mimi ni architect, ninachora majengo mbalimbali ya kanisa, ya biashara, ya familia. Juzi juzi tu tulikuwa tumechora kanisa la Geza Ulole, mimi na mwenzangu, kama umeshaliona kanisa hilo kubwa. Alafu vile vile ni padri, mwanajeshi na komando. Ya, ukigugo kuandika tu Henry Rimisho, andika padri komando, padri mwanajeshi, utanipata tu. Si wa kuzungumza. Mimi nimepitia mafunzo mazito, nimeumia sana, nimeteseka sana. Usinione hivi kwa kuja kukaa huko nikamwone nikae huko moja kwa moja, nisiende tena kutumwa huko nje kwa kutafuta kuwa mwalimu. Kwa ndio maana nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu, nafundisha ardhi ya. Kwa hiyo mapito hayo yalikuwa ni ndoto ya kuwa padri, lakini mapito niliyopitia ni tofauti kabisa kwa kufikia hatua hii kubwa. Kwa hata wewe ishi anachosema baba padri, kuwa na ndoto ya maisha yako. Usikae tu hapa hapa labda nimalize tu niwe mwalimu. Kuwa na ndoto. Ndoto yako itakusaidia ufikie malengo yako tamanio, lakini njia atakayokufunulia ni Mungu mwenyewe. Atakayokufunulia njia ni Mungu mwenyewe. Kama utakuwa ni baba wa familia, mama wa familia, muombe Mungu akupe mtu sahihi anaendana na mpango wako, atakupa tu. Hizi zote ni njia za kupita, kupita, kupita. Unafikia hapo useme, sasa mimi nimeshakuwa padri, ndoto yangu ilikuwa ni hapana. Tumika, tumikia watu. Huko unapotumika ndipo Mungu anazidi kukuinua kwa nafasi mbalimbali. Basi Mungu awabarikini sana, awaneemeshe sana, na naomba na nyie wanafunzi muheshimike. Elimu yako ni heshima. Unajua ni heshima sana kusoma chuo kikuu, heshima kubwa. Itunze heshima hiyo, usilegeze, usizurure huko mtaani, unapoteza muda. Yaani kama ungeweza kukaa darasani na kuwa na group discussion nzuri ya pamoja, utashinda mengi sana. Lakini ukienda huko nje, ukihangaika hangaika, unatoroka toroka, wiki ya kwanza jamaa hayupo, wiki ya pili hayupo, anakuja nazima moto wiki ya 13, utapiga chini tu wewe. Ni sababu kubwa kweli yani. Kwanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sio na dodidodi, kwa sababu ni elimu, utapanda vizuri sana kama tulivyopanda sisi, na ni mfano halisi kabisa wa maisha yenu. Mungu awabarikini sana, awaneemeshe. Ndio maana leo hii hata mimi serikali imenipa heshima kutoka hapo nje, barabara mimi nazifungua tu, nazifungua tu, napita tu, nikiamua napita kwa wepesi kabisa, kwa sababu serikali imeona kuna jambo jema ndani mwangu, tunasaidiana na serikali. Ndio maana niko chuo cha serikali. Oh, napita tu, ukiona siku piga maganda yangu hapa usishangae. Na napita tu, lakini neema Mungu ipo. Upadre unabaki kuwa pale pale. Na ndani mwangu na upenda sana upadre. Na nautumikia sana upadre wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi Baba, tunakushukuru sana. Hakika tumshukuru Mungu kwa ajili ya baba hapa, tupige makofi na vigelegele. Tunalindwa na uwepo wa Mungu na mwanajeshi.
Kwa hiyo tuko sehemu salama sana. Baba, asante sana.